Okay, asanteni sana. Kwa majina naitwa Okanga. Mnajua Okanga inajulikana Kenya mzima, hakuna mtu anijui. So niko na mambo yangu ili nafanya, na kiongozi lazima uanze kiongozi kwa kufanya maneno. Niko nyumbani na venye niko nyumbani, nataka mahali natoka watoto wasome. So nimekuja kukaa chini nikajua kuna wale wazazi ambao hawajiwezi, na mzazi wa kwanza yule naanza kulipia school fees ni huyu hapa. Nimeona kwa sababu watu wakisoma katika area hiyo ni kuonyesha kwamba tuna invest kwa hao watoto, na watoto wasiposoma kwa area inaonyesha kwamba tutafunga majangili wengi katika area na tutakuwa na wizi. So tunataka watoto wasome na viongozi wengine, hasa viongozi wale wanadili na basari. Kuna changamoto katika hii Kholera Ward, mambo ya basari kuanzia kwa mbunge mpaka MCA. Shule mingi zinasema ya kwamba hawajawapatia basari, watoto wanafukuzwa kila wakati, wanaenda nyumbani. So mimi kama Nuru Okanga nimeona ya kwamba kwa sababu mimi natoka kwa familia ya chini kabisa. Mimi ile familia nimetoka, naweza sema hakuna mtu hata ameajiriwa kwa kampuni na hakuna mtu ameshaajiriwa hata kwa shule kufanya kazi. So mimi nimeona ya kwamba ile kitu kidogo nitakuwa napata na support watoto wasome. Kama tutaelewana, nitakuwa nalipa school fees nusu, mzazi alipe nusu. Hiyo ndio protocol niko nayo kuanzia saa hii, na nitaenda kutafuta hapa ni Muslim Secondary School, naenda pia na Mlungu kwa sababu mimi nimelelewa hapa na Mlungu. Naenda na Mlungu niangalie kwa diary wale watoto ambao wajiwezi kabisa, sio wale watoto mabwenyenye ama wazazi mabwenyenye, wale watoto ambao wajiwezi, wale watoto ambao wazazi wao wanakula kwa siku mara moja, hao ndio watoto saa hii na deal nao. Na pale Kayole, bunge ya Jacaranda, mliona ya kwamba kuna mtoto ambao nimepeleka hapa Bungoma High School anasoma, kwa sababu watu wengi wananikejeli, wanasema mimi sijasoma, mimi sijafanya nini, lakini ile akili niko nayo nimeshinda ile ya wasomi. Kwa hivyo nimeamua kukuja na hii mradi kuwekeza kwa watoto. Hawa watoto ndio viongozi wa kesho. Wakati nitakuwa nimelemewa, nimekaa chini ama natembea kwa hii barabara, huyu mtoto akipita akiwa na gari yake atajua ya kwamba Okanga alinilipia school fees, hata kama ni nusu, aliplay part yake, hawezi niacha. Nataka niambie viongozi wale ambao wanakujanga wanaachia wananchi 50 wanaenda na watoto hawasomi. Ni heri usomeshe mtoto kuliko kupatiana 50 kwa watu 200 na unakimbia unaenda Nairobi, tena unakaa huko miezi 3, unakuja kwa matanga unapatiana 50 na watoto kama hawa wanakaa nyumbani. Tafadhali viongozi wa Matungu constituency na Kholera Ward, chunguzeni watoto wetu wanaenda shule wamefukuzwa. Basari ukipewa sio yako, basari ni ya mtoto. Na hiyo ndio kitu itafanya tukosane na viongozi hapa, kuanzia MCA, senator, governor, women rep, MP. Hiyo mambo ya basari hiyo, mnakula pesa ya watoto, na basari inafaa ikitoka basari, natoa onyo, basari ikitoka, mtu wa kwanza kuangaliwa ni maskini. Basari zinatoka, mnapea matajiri na watoto wa maskini hawaendi shule. Tafadhali tusikuje tukakosana na nisiwakute rongo mbaya. Juu nikiwakuta rongo mbaya tutakimbizana. Mimi sitaalau katika constituency yangu ama wodi yangu watoto wasisome, na watoto wa mabwenyenye wako Kibabii wanapata basari, wako Kamkunji nini Masinde Muliro wanapata basari, wengine wanasoma St Peter wanapata basari. Ukiona mzazi anapeleka mtoto St Peter ako na uwezo wa kulipa hiyo school fees. Na ukiona mzazi analeta mtoto hapa Muslim Secondary School anatoshana na hiyo school fees ya Muslim Secondary School, anatoshana na hiyo school fees ya Namarenje, anatoshana na school fees ya Namulungu, anatoshana na school fees ya Mirere.
Anatoshana school fees ya Mungore. Kwa hivyo mimi nataka niambie viongozi wale ambao basari inatoka, hiyo basari ni pesa yetu, hiyo basari ni pesa ya huyu mzazi, si pesa yako ambao unapea mabwenyenye. Mnakaa kwa meza, mnatengeneza, mnapea basari mabwenyenye, wanapelekea watoto wao, pesa inaongezwa kwa pesa ingine. Mimi kama Okanga, sasa niko hapa katika Kholera Ward na Matungu constituency kuangalia basari zinatembea aje, zimepewa nani. Watoto wa maskini wakuwe priority ya kwanza kwenda kwa shule, na watoto wetu hawa maskini, wale wazazi hawajiwezi. Sasa mzazi kama huyu ukimnyima basari ya mtoto, uko na akili mzuri? Mzazi kama huyu unamnyima basari, unapea bwenyenye, we uko na akili mzuri? MCA, MP, governor, senator, tafadhali mimi sitaki tusumbuane, sitaki tusumbuane. Mimi ni Okanga, sitaki tusumbuane, na hiyo ni onyo ya mwisho. Na Peter Oscar Nabulindo, wachilia basari zikuje kwa shule, hiyo pesa si yako. Hatuwezi allow hiyo ujinga uko nayo. Mimi sita allow hiyo ujinga. Kwa hivyo mimi ninaomba viongozi wetu, basari ikitoka, naomba mheshimiwa gavana wetu ambayo ni mtoto wetu anatoka hapa, basari ikitoka, ukiachilia basari, weka viongozi, weka wale watu ambao wanatembea kuangalia hiyo basari imepewa nani. Uwezi niambia unachukua basari unapeleka mahali mtu amejenga gorofa na unawacha mtu ako kwa nyumba ya nyasi. Unafikiria aje? Mtu ako kwa nyumba ya nyasi, hata mvua ikinyesha anachukua makaratasi anaweka kwa kitanda, na mtu ako kwa gorofa, mvua ikinyesha ajui kama mvua inanyesha, anaamuka asubuhi ndiye anauliza mvua kumbe ilinyesha. Juu ako na maisha mzuri, mamilioni zinakaa kwa akaunti yake. Ile kitu mnafanya katika hii Kholera Ward raundi hii, tutapambana na nyinyi, na mimi nitahakikisha mabwenyenye wote wale wanakula basari za watoto kama hao, hawa ndio madaktari wa kesho. Huyu ndiye MP wa kesho, huyu ndio women rep wa kesho, huyu ndio president wa kesho. Tusipoweka energy kwa watoto wetu, tutajiharibia hii constituency yetu. Lazima watoto wasome. Mtoto kama ako na chance asome. Usikuje tu kupigia watu kelele alafu unapatia watu 50 na mtoto kama huyu anataka 1500 asome, amekaa nyumbani. Hiyo 50 umepea watu 50, tafuta watoto 10, lipia hao school fees. Mtu ajipange na chakula kwa nyumba, lakini mtoto asome. Na namba 2, nikimalizia, pia niko na project yangu. Hiyo ni pesa yangu itakuwa natoa kwa mfuko. Nitatembea I think next month, nitaanza next month, shule zikifunguliwa mwezi wa 9, nitakuja na Muslim Primary School, nitaenda kununua bairo, ninunue vitabu, niende na Mulungu Primary School, vitabu, bairo, niende Mirere. Shule zikifunga nitatembea kwa hizo maboma zile, wale watu hawajiwezi, nikuwe na list ya watoto karibu 100, nijue ni vitabu ngapi wanatumia na ni kalamu ngapi wanatumia kwa tamu. Mimi kama Okanga nataka watoto wetu wasome. Kama mtoto ako na chance asome. Please, viongozi wetu mkuwe na adabu. Thank you very much.